Hello guys, hello, hello, hello everyone. Asanteni kwa wale ambao mmesubscribe. Jamani, nimeshindwa kuposti chochote hizi siku ngapi nimekuwa nikiumwa. Yaani kama mnavyoona hali yangu bado sio nzuri, lakini nimeona nifanye kitu kuonyesha reality ya Ulaya ilivyo. Yeah, yani natengeneza hii video nikiwa naumwa, kwa hiyo nikaona ni share na nyie baadhi ya vitu muone maisha ya Ulaya tunavyoishi. Actually Ulaya kama Switzerland ni moja ya nchi nzuri sana yenye miundombinu mizuri ya afya ukizingatia hospitali, huduma zake na kila kitu. Ni sehemu moja ambayo kila mmoja anasifia aliowahi kwenda hospitali. Mimi binafsi pia nasifia. Lakini kuna baadhi ya kuugua ugua, baadhi ya ugonjwa huu mdogo mdogo, I say unasafa ukiwa peke yako. Yani acha na wale ambao ni couple, yani mtu na mume, lakini ukiwa peke yako unapata shida. Nasema hivyo kwa sababu gani? Hata mume na mke pia nao kwa wakati mwingine wanapata shida. Hivyo niseme mimi mfano, sasa hivi mimi na watoto watatu na watoto watatu, mume wangu anatakiwa kwenda kazini na taratibu za kazi huku mpaka ndio hivyo, yani unapewa ruhusa kama unafanya private ndio hivyo tena, unapewa ruhusa ambayo sio kirahisi. Kwa hiyo lazima uhakikishe unaenda kwa daktari, unapewa karatasi. Ukishapewa karatasi ile imeelezwa kwamba wewe ni mgonjwa au mke wako ni mgonjwa, unakuwa unamsimamia hivyo, ili uweze kuipeleka kwa bosi akuelewe au kwenye kampuni ikuelewe. Kwa hiki kipindi ambacho nimekuwa naumwa, nimekuwa na struggle, nina watoto watatu, sina msaada mwingine wowote zaidi ya mume wangu, na mwenzangu anatakiwa kwenda kazini. Kwa hiyo hapo nilipo nimejipima, nina nyuzi joto 38.2. Na hapo nilipo natakiwa ninyenyuke sasa hivi niende nikawapikia wanangu chakula asubuhi, mchana, jioni. Mwenzangu anatakiwa kwenda kazini. Mwingine ataniuliza kwa nini hujaenda hospitali hujaenda kwa daktari ukapewa hiyo karatasi. Kwa daktari, kwa sababu nimeshaenda kwa mara ya kwanza. Ukienda kule bwana, ukiwa tu na homa tu hizi za kawaida, ukiwa tu na homa ya kawaida utakachopewa pale ni Panadol. Alafu utakachopewa Panadol yenyewe ukipiga hesabu ni shilingi 20,000 ya Tanzania shilingi 20,000 au 30 inategemea. Lakini kile kitendo tu cha kuingia, yani kile kitendo tu cha kuingia pale hospitali au kwa daktari, hiyo bili inayokuja ni zaidi ya ile Panadol ulopewa. Na wanakuambia kabisa hatujaona chochote. Utapimwa vizuri, utachukuliwa care yote. Sababu sasa hivi nasumbuliwa na ni kifua ambacho kimeniletea homa kwa sababu ya baridi na vitu vingine. Kwa hiyo sorry. Kwa hiyo ukienda pale, kwa hiyo imagine ni napewa Panadol ya shilingi 20,000 alafu bili inakuja ya 500,000. So ni bora ubaki nyumbani uendelee kunywa hizo chai au uende kwa daktari ukapate hiyo karatasi. Alafu ndo hivyo tena. Najua ni vizuri ukiwa na mtu mwenzako karibu, lakini muda mwingine unawaza is it worth it? Pesa itoke iende tu tuwape, au nijikongoje angalau hiyo pesa ije tusaidie huko mbele na familia. Kwa hiyo haya ndio maisha ambayo tunaishi Ulaya. Ulaya ni kuzuri sana, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo kwa kweli tuna struggle, na hizi ndio system, na hii ndio system ilivyo. Kwa mfano, wiki 3 zilizopita nilikuwa nasumbuliwa na haya ma tonsils. Yalikuwa amenibana kweli kiasi kwamba nilikuwa nashindwa kupumua. Nikajua nikienda kule nitapewa antibiotic. Bwana huko hawatoi antibiotic.
Kiholela. Nikajua nikienda basi nitasaidiwa. Nimekaa nyumbani siku 3 nahangaika, sili sinywi. Mwishoni nikasema no, nabidi niende emergency nikaelezee hili tatizo, kwa sababu hili naona inaenda kuwa kubaya. Kweli nimeenda, tumeenda kule, tumeenda wakachukua damu, wakapima, wakachukua na nani ya hapa hapa, yani wakachokonoa hapa slime, wakazitoa, wakazipima, wakasema hatuoni asio bakteria wale ambao ni wanahitaji nani, sio virus wanaohitaji antibiotic. Kwa hiyo walichonipa tu ni painkiller ambayo ni strong, tofauti niliokuwa naitumia nyumbani, kwamba nikaweza kunywa maji. Imagine baada ya kutoka hapo bili ilonifuata nyuma yangu, na hapo nimepewa ni Panadol, hizo ni Panadol tu, niseme ni Panadol ambayo niko strong. Bili ilonifuata nyuma yangu. Hasa sasa nimeumwa tena kwa kipindi hiki kingine, nikawaza yale yale, nirudi tena kule kule ili niongezee tena bili, au basi nijikongoje hivi hivi nihakikishe vitu vingine vinaenda. Kwa hiyo haya ndo maisha tunayoishi Ulaya. Tunayaishi haya maisha. Actually ni sehemu nzuri, lakini kwenye system ya kunyonya pesa hakika watu pesa zinaenda na hela zinaenda haswa. Unaweza ukasema watu wana hela, lakini jinsi wanavyolipia haya mavitu hela zinaendaga tu, zinaendaga tu. Kwa hiyo ukiwa usipokuwa careful unajikuta ndio hivyo tena, huwezi kufeed familia yako, huwezi kutake care familia yako, huwezi kufanya kitu chochote ambacho kinaeleweka. Na kwa wengine ambao wana uwezo ndio wanaweza wakawaita watu ambao wanawasaidia, kwa mfano wale wana nannies ambao wanakuja kwa wakati na, lakini na wenyewe hiyo yote hiyo ni pesa, unatakiwa umlipe pesa nyingi. Na ukitaka living in nanny wale wadada wa kazi unamlipa asilimia 30 ya mshahara wako. So unatakiwa ustruggle wewe mwenyewe na mwenzako na mwenza wako, au utafute watu wa msaada, kwa sababu huku hakuna, time is money, hakuna mtu anayekuja bure. Na kwanza mtu mwingine tu kuja nyumbani kwako kukutembelea kama unaumwa, haji na haji kabisa kukutembelea, anajua akitoka hapa amewabeba virus, anaenda na yeye kuumwa nyumbani kwake. Kwa hiyo hapo ni wewe na familia yako humo ndani, mtaumwa, mtauguzana mpaka mtakapopona. Mkipona ndo huwa mnapigiwa simu ndio kuuliza mnaendeleaje, ikoje, ila lakini kusema mtu akutembelea aje akuone, yaani kama hivyo nyumbani nasema mtu fulani anaumwa, jamani, siku nyingi sijaenda kumuona, au nimesikia mtu fulani anaumwa, ngoja niende. Hakuna anayekuja, hakuna anayekuja, na ndivyo ilivyo. Kwa hiyo haya ndio maisha tunayoishi hivi sasa hivi. Mimi na kuugua kwangu huku naondoka zangu naenda kuwapikia wanangu, na haya ndio maisha ambayo tunaishi Uswisi. Hii ndio Switzerland. So kuna ya ukienda hospitali actually, nisiseme uongo, ni wakati wa kujifungua nimeenjoy sana nikikompare na nilipokuwa najifungua nyumbani. Najua ni sehemu tu ya maendeleo nchi yetu, najua baada ya miaka kadhaa itakuwa mahala fulani, lakini bado tupo nyuma, ila ndo hivyo yani, kuna masuala mengine ambayo yanatunyonya hasa hasa kwenye masuala ya pesa na pesa inaenda na inaenda haswa. Unaweza ukasema hao wanaringa hawana hela Ulaya wana hela lakini hawataki tu kutusaidia, hawataki tu, lakini ndio hivyo yani mnajibalance angalau maisha yenu yasije yakafikia yani ile knap, maisha yenu yasije yakafikia hatua ambayo mnashindwa hata kujisaidia nyewe wenyewe, kwa sababu ndio hivyo, ukienda mara tatu mara nne kwa daktari, bili inayokuja ni sawa sawa ungeenda pharmacy, na huku hawatoi dawa ovyo ovyo pharmacy. Kusema wanakupa dawa ovyo, hapana. Yaani ukienda pharmacy hauna karatasi ya kutoka kwa daktari upewi dawa. Labda kama hizi Panadol tu hizi ndogo ndogo hizi za kawaida sawa. Antibiotic hupewi pharmacy yoyote ile, hupewi. Ni kama hivyo unasema niende pharmacy nipate dawa hata sijui ya ngozi yangu simefanyaje nikanunue ile cream ni nini, haupewi mpaka upate nani ile ya kutoka kwa daktari kwamba unatakiwa kununua dawa ya namna hii na namna ile. Na hivi ndivyo wanavyo protect watu wao kwenye masuala ya afya na masuala ya dawa na kila kitu. Yeah. Kwa hiyo Ingekuwa ni rahisi tu kwenda kununua antibiotic, ningeondoka zangu nikatafuta antibiotic pharmacy nikanywa nikaendelea kulala, lakini huku hawatoi ovyo. Na kama ni antibiotic mpaka uwe very serious, kwamba hili swala ni serious sana, ndio maana wanaweza kukupa antibiotic. So nilikuwa nataka tu kushare hilo na pia kuwajulisha kwamba niliahidi nitakuwa na share videos kila baada ya siku 2, lakini mwenzenu naugua, nasumbuliwa, nina homa. Kwa hiyo nafikiri nitakapokaa sawa nitarudi, ila nilikuwa tu nahitaji kushare hili jambo mjue we are struggling huku tuliko. We are struggling, lakini maisha ni popote. Na asante sana mlio subscribe, mliopo karibuni. Na mimi jina langu naitwa Shali, nisijaji introduce mara ya kwanza, nimeanza kuongea tu. Jina langu naitwa Shali. Asante sana kwa mliokuja.